Sisi hatukimbiwi. Umeona sasa? Umenikuta chumbani kwako, na hichi chumba chako tuko watu wawili. Aya, njoo tulale. Nakwambia njoo tulale. Na haya mambo unayoyaona, nikisikia kwa mtu yoyote yule uko nje na kuua. Tunaelewana? Tunaelewana?
Dunia hadaa, huwezi kuikataa. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Odi.
Vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo.
Sema shida yako.
Shikamoo.
Sema tatizo lako.
Nilikuwa nimeagiza dukani, mtu akafika akanyang'anya hela yangu.
Mtuchi. Mtuchi, huyu mwanangu amekunyang'anya pesa shingapi?
5,000.
Wewe mbona ni binti mdogo sana. Shilingi 5,000 umeitoa wapi?
Nilikuwa nimeagiza na mama.
Mtuchi. Wewe Mtuchi. Mtuchi. Unamfahamu yule binti?
Hapana, simfahamu.
Amekuja hapa anadai kwamba umemnyang'anya hela yake shilingi 5,000. Je, ni kweli?
Ni kweli nimekunyang'anya hiyo 5,000?
Hapana, hujanyang'anya, ndio nikuchukulia 500 yako hii hapa amekuletea.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo, ni kazi bure, hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo. Fanye
Wewe kule umetokaje? Si niko umezimia eh?
Amenisaidia.
Saidia? Nani?
Simjui, sijamwona sura.
Jamani.
Mbona unapiga mwenzako?
Kaka simpigi.
Ameokota hela shilingi ngapi?
Hajaokota hela.
Mandazi? Mandazi yako wapi?
Mandazi hamna.
Mmepika chakula?
Chakula hamna.
Chakula kipo ndani?
Chakula hamna.
Aya, ngoja mimi nikale. Sasa sikia, msipigane. Nishawaambia msio mnapigana. Mimi naenda kula. Msipigane.
Yaani huyu masikio yake sasa hivi sijui yameanza kabisa kuziba hata kidogo hata sikii.
Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa, atatua yule shetani maana.
Ni watoto mbona siwaelewi? Umekuja hapa unadai kwamba umenyang'anywa shilingi 5,000. Halafu sasa hivi unakuja unadai kwamba tena wewe ndo umempokonya huyu shilingi 500 na unamrudishia. Kwa maana yake ni kwamba mnacheza na akili yangu, sio? Mnacheza na akili yangu nyewe wawili. Aha, nimegundua. Wewe binti unamharibu kijana wangu. Sasa hizo tabia mbovu ambazo umezianzisha naomba zife. Naomba zife. Kuanzia leo sitaki kukuona kwangu. Hebu ondoka.
Wamejibinafsisha.
Mwanangu Mtuchi, umepigaje hapo?
Yaani nakwambia mwaka huu sicheki na nyani yoyote.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa tuishi. Lakini inawezekana unaipiga maneno tu. Pesa iko wapi?
Baba, ile hela mimi nimeitumia na rafiki yangu tumegawana.
Tulipumbavu kweli hili. Kila siku nakufundisha. Hatutakiwi kununua vitu kwa kutumia pesa zetu sisi. Sasa uwezo niliokupa ni uwezo wa kitu gani? Afu Mtuchi, hebu kwanza niondolee sura yako mbele yangu hapa.
Ipo ni duniani, ahera kuhesabiwa, acha tu wanione shetani.
Wewe. Wewe mtoto ni nani? Wewe nani unayemfukuza mtoto wangu tena umeshikilia kisu? Wewe mtoto wa nani mpumbavu wewe?
We mzee mchawi nini? Unapigaje mswaki mchana? Nisikilize. Mwambie mtoto wako amrudishie dadangu pesa aliyompokonya. La sivyo nitawakusanya wewe na yeye, alafu nitawafikia. Na hili begi lina madaftari yake. Siku mkinirudishia pesa yangu, nitawarudishia begi lenu.
Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa, acha tu wanione shetani, maana walitangulia wao.
Kitoto cha nani kipumbavu hichi?
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini, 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 Saradini.
Lete vitu baba play, lete kapela hiyo.
Sikia sasa. Ukuti ukuti.
Wameme, wameme.
Ukuti ukuti.
Wameme, wameme.
Mwenzetu mwenzetu.
Na nini na nini?
Na gari na gari.
Tumpeleke hospitali asije kusema Esa esa esa.
yake.
Oa.
Uhakika hilo?
Unyama. Sikia sasa hiyo.
Ehe, nipe hivyo.
Sinaga mambo mengi kama unga wa ngano, lete baba tufungue agano, imestari nimekali hainaga mfano.
Oa, hainaga mfano.
Oa, haijaisha mwanangu.
Ehe.
Maharage yamepanda bei, mama yanafanana na kilo ya nyama. Nabaki na huzuni kila nikikumbuka mwaka jana, mambo ya laana aliyofanya, nitajibu nini kwa Maulana?
Oa,
Nitajibu nini kwa Maulana? Oa, haijaisha mwanetu.
Ehe. Haijaisha hiyo.
Haijaisha, sikia.
Ehe.
Ila sipate picha ya siku itakuwaje, mboni za macho yangu zitapofumba safari kwenda kwa Baba Muumba. Kitu kimoja tu. Oya nkali. Vipi mbona yaya saa 7 jua kali, visu mkononi, mabegi kama hivyo kulikoni?
Mjomba, kuna bwege mmoja kana kanizingua. Nimemchukulia begi lake ili. Kamwibia sister hela ile tuliyotumia mama msosi.
Ah?
Oya mwanangu we, tukamharibia huyo.
Ah, tulia kwanza mbona papara na. Oya, kwa hiyo sister hela tuma sister ile kuna mbele kazingua kataka kuichukua yeye afanye mazingira yake au sio?
Uhakika.
Namna hiyo mshamba akizingua anazinguli.
Chinguliwa.
Hakuna kucheka na nyani yoyote, sawa? Sikia sasa. Leta hilo begi. Baki na hicho kisu kama ulinzi, sawa? Tangulia kitaa. Si umenisoma? Lazima tufanye manduva hela yetu tuipate. Leta kwanza hiyo mali. Leta. Umenisoma sasa? Pale kitako na mazingira nimeyaseti, sawa? Kuna zagazaga pale, kaseti mazingira ni msosi, tukudi liye kukinda, sawa? Fanya hivyo basi.
Sikia kwanza nikupange kwanza. Wewe ankali njoo kwanza. Mteli kwanza ankali wako. Asijeenda akaenda maskani kule akabaruza vitu vyote tukashinda kama chungu cha tatu.
Acha wengi basi, wewe anaelewa mazingira kama kwenye ile na wewe umo. Oya, fanya hivyo ankali, sawa? Eh? Leta vina.
Nina kitanda changu hakina chaga.
Oya. Oya.
Nina kitanda changu hakina chaga.
Eh? Oya.
Nikilala kama shimoni.
Moni moni, oya.
Kama shimoni.
Kama shimoni.
Nikilala kama shimoni.
Kama shimoni.
Oi.
Oya. Oya, sikia. Unajua dogo za kazi kwa kuhusu masuala ya kurekebisha msosi, au sio?
Uhakika.
Ngoja mimi niende nikamforce au tukaweke mazingira fresh afu takukolo.
Fresh.
Baridi. Ah.
Oya oya oya.
Wewe tena babu?
Mbona ondoka kizembe tena?
Ah.
Shika kwanza njoo.
Ah.
Hizo kwanza.
Hiyo, oa.
Hizo. Hizo.
Ah.
Hizo.
Oa.
Oya. Oya.
Baridi mwanangu chapo hapo wenyewe.
Uhakika.
Oa.
Kuli duniani ahera kwa sabia, acha tu wanyore shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri.
Oa sister. Samahani kidogo. Vipi hapo?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa sister, mimi bwana nina mali hapa. Sielewi nasukuma. Ah, hii hapa hii.
Unasukuma kusukuma ndo nini?
Ah, nauza na maana sielewi kama mazingira nini fresh hapo, tuongee biashara yaishi. Mali yenyewe hii.
Ah, kwa hiyo unaiuza shilingi ngapi sasa?
Mimi hapa hata ukinipa mitano fresh inanitosha kwa kama mwenyewe sielewi. Angalie ile hapa mali yenyewe hii. Unaona ya mtumba ni mtu anasomea mpaka anamaliza chuo kikuu na vitu vingine vyote.
Sasa sikia kakaangu, kweli mimi nina shida na begi, lakini kwa 5,000 uongo. Mimi nakupa buku tu.
Hey, sister, buku tena mali unaiona kabisa yenyewe hiyo buku ah. Angalia bwana. Sema sikia kaka, tusizungushane wala nini. Niachie mitatu mimi nikuachie mali hapa.
Ah. Hapo mitatu bado. 3,000 bado sana. Basi sikia, tumalize hili swala. Mimi nakupa 2,000 uhakika.
Sema baridi sio swala. Lete maokoto. Yaani hilo lenyewe unaona kabisa mtu anasomea mpaka basi yani.
Lakini mimi sitaki matangazo, yani aishi hapa hapa.
Ah, yaani imeisha hiyo.
Maana nyewe wauni.
Oa. Fresh hapo sister, hakika bana.
Sawa basi sikia nikwambie. Yasi matangazo, maana nyewe wauni.
Oh, oa. Hiyo imeisha, sijawahi kujagamaiza kishamba mimi. Au sio?
Malipo ni duniani, ahera kwa sabia. Acha tu wanyore shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Wewe ni nani na kwa nini hutulii? Unazunguka zunguka. Sema shida yako iliyokuleta hapa kwangu.
Nisikilize we mzee Machaga. Mimi ni mtoto wa kifalme. Naitwa Saladini.